Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu. Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Pia pinga roboti aliyeingia duniani kwa kigezo na kisingizio kwamba kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo ambaye amekuja kupinga uumbaji wa Mungu na kukufuru neno la Mungu. Kutoka sura ya 32 mstari wa kwanza hadi wa 4 iko wazi, au unaweza ukasoma sura yote inaeleza wazi. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Mungu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu TV ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma, ni muhimu sana. Ni muhimu sana kwa sababu kuna mambo mengi yamefichuliwa ambayo yalikuwa hayafahamiki toka siku nyingi, na sasa Mungu ameruhusu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma ili upate kufahamu na kutoka gizani. Leo nitazungumzia sababu za Yesu kuhubiria ufalme wa Mungu kuliko dini. Kama tunavyojua, Yesu alikuja kwa wanadini kabisa na alikuja kwa habari njema ili kuwaletea habari njema ya ufalme, lakini walimkataa. Sasa swali, kwa nini Yesu hakujikita kufundisha mafundisho ya kidini bali alijikita kufundisha habari ya ufalme au injili ya ufalme? Kuna sababu zipo nyingi, lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu leo nimefanikiwa kuzileta hizi chache ili tupate kufahamu na kujua wazi, maana yalitabiriwa katika nyakati za mwisho mambo yote yatakuwa wazi, yote yaliyokuwa gizani yatakuwa wazi. Lakini kilichotabiriwa, injili ya ufalme wakati wa mwisho ndio itahubiriwa sana kuliko dini na madhehebu na mambo mbalimbali. Tutafahamu kitu cha kwanza kabisa ambacho ufalme wa Mungu Yesu alikuja na uhubiria. Aliuhubiria ufalme wa Mungu kwa sababu moja. Ufalme wa Mungu ndiyo serikali ya Mungu. Kama tu jinsi tulivyo na serikali katika nchi zetu, katika dunia, lakini hata Mungu pia ana serikali yake kabisa. Na serikali yake inahusika na mataifa mawili. Mataifa hayo ni mbinguni na duniani. Na Mungu anatawala kwa upana sana na anahudumia kama serikali zingine tu zinavyohudumia hapa duniani. Maana Mungu ananyeshea mvua wema na wabaya, anamulikia jua wema na wabaya, anatoa huduma kwa wema na wabaya, maana wote ni wake. Kama tu serikali zinavyohudumia watu wake katika nchi, wema na wabaya, wazuri na watenda dhambi, ndivyo hata serikali za dunia hii zimemwiga Mungu Baba yetu. Na hata hivyo neno liko wazi linasema kwamba serikali zote ziko chini ya mamlaka ya Mungu. Ukisoma vizuri Biblia Takatifu inaeleza wazi, hasa kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 16 unaeleza wazi kabisa kwamba serikali zote ziko chini ya mamlaka ya Mungu. Na hii habari ilikuwa inamhusu Yesu. Nitasoma kwa ufupi ili tuweze kupata ufahamu. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Huyo ni Yesu Kristo alihusika, kwa sababu tunavyojua Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wako katika kitu kimoja. Maana yake huwezi ukawatenganisha kama jinsi usivyoweza kutenganisha damu na maji na Roho Mtakatifu kwa mwanadamu.
Kama tunavyoenda kushuhudia, Yesu alikuwa anahubiri habari ya ufalme kuliko dini. Ushuhuda huu unaeleza katika kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 17. Inaeleza wazi, inasema hivi: tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu wa mbinguni umekaribia. Alianza kuhubiri akisema, tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ndiyo maana Yesu alikuja kuelezea ufalme wa Mungu, kwa sababu ufalme wa Mungu unasisitiza watu kutubu. Dini zinahubiria sadaka na zaka, hiyo ndo tofauti nyingine, lakini yeye alikuja amejikita katika kuambia watu tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Lakini sababu nyingine ambayo Yesu mwenyewe alijikita katika ufalme wa mbinguni au wa Mungu. Ufalme wa Mungu unatawala dunia na mbingu. Ufalme wa Mungu unatawala dunia na mbingu, kama nilivyoeleza wazi kwamba serikali ya Mungu inatawala mataifa mawili, nayo ni mbinguni na duniani. Kwa hiyo ndiyo maana kuhangaika na dini, kwa sababu dini haiwezi kutawala mbingu na dunia, na kadini ni kajitu kadogo sana, lakini ufalme wa Mungu ni jitu pana ambalo lina mamlaka na lina sheria na lina katiba, na ndiyo katiba Biblia Takatifu yenye vitabu 66. Tutapataje kuyajua haya kweli kwamba ufalme wa mbinguni unajikita katika hayo? Hata ukiangalia sala ya Baba Yetu inaposema kwamba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Huo ndo ushuhuda unaosema wazi unaotoka katika Mathayo 6 mstari wa 9 hadi wa 10. Lakini jambo lingine linaloonyesha kwamba Yesu ndiyo maana alijikita kwenye ufalme wa Mungu, kwa sababu dini ni kitu kidogo. Ufalme wa Mungu una umoja, lakini dini zimegawanyika. Ufalme wa Mungu una umoja, na tunawezaje kuyajua kwamba ufalme wa Mungu una umoja? Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 inasema kwamba kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Lakini dini zetu hizi haziko pamoja. Unaona, maana yake kila dini inanena jambo lake, na mbaya zaidi dini hizi zimefikia mahala kila dini inajiona ni bora kuliko. Lakini Mungu alidhihirisha kwamba anapenda watu wawe na umoja. Lakini hata Yesu wakati anaomba dua kwa wanafunzi wake na watu wote ulimwenguni, aliwaombea wawe na umoja. Sio kwamba aliwaombea wawe na utengano kama tunavyoona dini zinavyokuwa zinatengana mpaka leo. Kuna dini zinaongezeka kwa kasi sana, na watu wengi wamechanganyikiwa, wameshindwa kuelewa ni sali dini ipi nipate uzima wa milele. Hata leo mtu angekuja hapa duniani, Yesu angepata kuulizwa maswali na watu wengi kwamba nisali dini gani ili nipate kurithi ufalme wa mbinguni, kama jinsi alivyoulizwa tu Yesu kwamba nifanye jambo gani ili nipate kurithi ufalme wa mbinguni. Lakini alimwambia shika amri, shika amri. Leo hii watu wataweza kuuliza swali asali dini gani, kwa sababu kila dini inavyoonekana iko sahihi na inaonesha kwamba dini nyingine haiwezi kuwaruhusu watu waende mbinguni. Jambo lingine Yesu lililomfanya ahubirie ufalme wa Mungu kuliko dini. Ufalme wa Mungu unatenda haki kuliko dini. Dini haziwezi kutenda haki kwa sababu zinawagawa watu, zinawabagua watu, lakini ufalme wa Mungu kudhihirisha kwamba unatenda haki. Yesu wakati ameleta habari njema aliwaambia kwamba utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Maana yake utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Mathayo sura ya 6 mstari wa 33. Yesu mwenyewe alidhihirisha kwamba ufalme wa Mungu unatenda haki, na ni kweli ufalme wa Mungu unatenda haki kwa sababu hauonei. Unatenda haki kwa maana ya kwamba mtu akifanya kosa anaadhibiwa katika ulimwengu wa roho, lakini pia kama anatenda mema anapata neema katika ulimwengu wa roho. Ndiyo jinsi ulivyo ufalme wa Mungu. Lakini dini haziwezi kuyajua mambo ya rohoni, na ndiyo maana zenyewe zinaangalia mambo ya mwilini. Ni ndio maana mtu akienda kanisani akatoa milioni 5, mwingine akaenda akatoa 5,000, mwingine 1,000, atakayeonekana amefanya vyema ni mtu aliyetoa milioni 1, bila kutazama huyu aliyetoa 1,000 inawezekana nyumbani amefilisi akaunti. Lakini Mungu ufalme wake kwa sababu ni wa haki, anaona mpaka moyo na nyumbani na jinsi ulivyo. Ndiyo maana ufalme wa Mungu aliuhubiria sana Yesu kwa sababu unatenda haki. Kitu kingine kinachodhihirisha kwamba Yesu alikuja kuleta ufalme wa Mungu, lakini sio dini na dini kwa sababu ya udhaifu. Ufalme wa Mungu hauna mwanzo wala mwisho, lakini dini zina mwanzo. Ufalme wa Mungu hauna mwanzo kwa maana gani? Wakati Mungu amemtokea na ndiyo mfalme Mungu mwenyewe amemtokea Musa, alimuuliza, wewe Mungu niwapelekee jina gani wana wa Israeli ili wapate kuelewa nimeongea na Mungu? Akawamwambia, mimi niko, niko, mimi niko tu. Yani maana yake yeye yupo tu, yani hajawahi kupungua wala kutokuwepo. Na hayo maneno nayapata ushuhuda kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 14, yanaeleza wazi kabisa. Alisema kwamba nendo kawaambie wana wa Israeli, mimi niko ndiyo jina langu, ambalo ndio anaitwa Elohimu. Ndiyo uhalisia. Hayo yote ni machache sana, lakini ukisoma Biblia utafahamu kwamba ufalme wa Mungu una nguvu kuliko dini, na ufalme wa Mungu haujawahi kutengana hata siku moja, na ufalme wa Mungu ukinena sauti moja unasikika kote, na ufalme wa Mungu una haki na una sheria kila kitu, lakini dini haina sheria yoyote ambayo inaweza ikafanya watu wakawa na umoja, maana zenyewe dini zinatenga watu. Kwa hiyo uhalisia huo ndio unaothibitisha kwamba ufalme wa Mungu ulihubiriwa na Yesu kwa nguvu zote, kwa sababu ufalme wa Mungu ndio unaorejesha vyote katika kutoka ufalme wa giza. Na hili tambua hili ili angalau usiweze kuchanganyikiwa. Katika ufalme wa Mungu ujue kuna falme ilikuwepo, ufalme wa giza. Ndiyo maana ufalme wa Mungu ulikuja kuweka nuru ili ufalme wa giza uweze kupotea, na ufalme wa Mungu ndio mkubwa kuliko hata ufalme wa giza. Ujue ufalme wa giza umetokana na Mungu, lakini kwa kuasi ukapewa idhini ya kutawala japo siku chache, lakini ufalme wa Mungu umetabiri nyakati za mwisho utakuja kuziangamiza falme zote pamoja na mfalme wao ambaye ni Ibilisi. Atatupwa kuzimu, na hapo ndipo utakuwa mwisho wa ufalme wa giza, na ufalme wa Mungu umetabiriwa utatawala milele na milele, na watu wataenjoy maisha, watakula maisha, msemo wa kisasa, watakula bata milele na milele bila kufa, kama jinsi Mungu asivyokufa na dumu milele toka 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 na toka, kama neno lake linavyosema, yeye yupo yupo na hajawahi kuanza, yani alikuwepo tu miaka nenda rudi na hatujui, kwa sababu hilo ni fumbo pia lingine la imani. Lakini pale tutakaposhinda hii vita ya Ibilisi na Shetani, tutafahamu kujua Mungu ilikuwa kwaje mpaka akawepo. Sasa hatuwezi kufahamu kwa sababu hata uelewa wetu mwanadamu ni mfinye. Mengi sina, lakini kwa leo naomba tuyajue haya na kuyafahamu. Wale wote tulioko kwenye dini tutafakari sana, tusije tukajikwaa tukajikuta tumeshindwa kuurithi ufalme wa Mungu, kwa sababu tuliko sio salama sana kuliko kuujua ufalme wa Mungu. Utafute sana ufalme wa Mungu kwa nguvu zote na haki zake, haijalishi wewe uko katika kipindi gani. Lakini kumbuka, ufalme wa Mungu unatenda ndani ya moyo. Wewe utakapokuwa na huruma, unahudumia watu, unakuwa na upendo, huo ndio ufalme wa Mungu. Haijalishi unasali sana, unakesha sana, unahubiri sana, unaponya sana. Maana kuna neno moja linasema kwamba Yesu wakati anahukumu watu alisema kwamba upendo ndio umebeba ufalme wa Mungu. Maana hata kama ukitoa mali zako kuwalisha maskini, ukajiunguza moto kwa kujitesa, lakini kama hauna upendo wewe hautaurithi ufalme wa Mungu. Maana yake upendo ndiyo ufalme wa Mungu kwa ufupi. Mengi sina, hayo tuyashike, tuyajadili na kwa umakini, wana wa Mungu ambao tunatafuta uzima wa milele ili tukapate kuishi na Mungu daima milele na milele. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi, walinde na kuwahifadhi ili mpate kubadilika na kumfuata Mungu kwa roho na kweli. Amina.